Na mechi ya leo Simba, je parle en français, nasema Kifaransa na nawaambia Mkiswahili sababu nikasema Mkiswahili kuko mamitu ingine sina nayo mkichwa, meme mnaweza kuelewa, nikasema Mkifaransa inaweza kuwa vizuri. Donc je voulais dire ceci, napenda niseme hivi, le match d'aujourd'hui, je crois que Simba mérite sa victoire. Simba ana ushindi wa leo, Simba anaupata angeshinda tu, angeshinda match ya leo. Wana mérite, wanapata kuushindi sababu walikuwa juu yetu. Unasikia? Simba alikuwa juu yetu. Hein, juu yetu. Donc ce qui nous a manqué aujourd'hui, c'est quoi? Je me rappelle chaque fois je vous ai dit, kila mara nalikuwa nafanya ma conférence, ma interview, kila mara nalikuwa nawaambia Simba a des joueurs de grande qualité que Yanga. Simba iko na wachezaji kutushindia. Nadhani nyi wote hapa hamwezi sema kana walikuwa wanawadanganya. Na leo la différence vient d'où? Dans la qualité technique. La qualité technique de Simba était au-dessus de nous. C'est-à-dire les joueurs de Simba sont créatifs, wana propose ma solution, wana akili ya kuleta ma solution kufuatana na wachezaji wetu. Wachezaji wetu wanacheza, mais ila tunakosa ile intelligence technique, akili ya kuleta ma proposition ya solution kwa kuweza kuingiza goli. Unasikia? Donc leo ile ndio ilitukosea. Ilitukosea intelligence technique, ile akili ya kusema kama hapa Simba anapoteza mpira, tunapaswa kufanya hivi na kwenda mbio kwa kufanya difference. Ile ndio inatukosea. Na kule mbele attaque. Au niveau de l'attaque, il n'y a pas beaucoup de solutions pour créer des situations difficiles. Hakuna manani majibu mingi yenye wale wachezaji wetu wa mbele wanaleta kwa kusudi ya kuweka wale wa defense ya Simba na difficulty. Hakuna. Ile akili ndio ilitukosea na Simba anapata pointi 3 leo. Inafaa ukamate ile wanaita risk. Risk ni kusema kama wakatupiga 2-0, wakatupiga 1-0 ni namna hii moja. Okay? Donc inafaa sasa twende tucheze. Tunaacha watu wane, tunacheza wewe ili mbele. Njoo ilifanya kama nipandishe Mateo, nitoshe defense moja, twende wawili wa na wanani mbele. Wa striker mbili na wale wawili wa pembeni wane, tunacheza wane mbele. Na njoo ilikuwa nani solution, hakukuwa solution nyingine. Na mara ya kucheza vile creativity tu inakosa, haikukua, hakuna.
Swali moja la mwisho, tumalizie hapa.
Huu bwana wewe anasema.
Kocha, timu yako imekuwa ikishinda tangu mwanzo wa ligi mpaka hivi sasa, imekuwa ikipata matokeo mazuri, lakini leo unatuambia kwamba timu yako inakosa akili, inakosa creativity. Hii inamaanisha kwamba unashinda kwa bahati bahati.
Hapana. Ukaangalia kipindi nalifanya Azam. Ule nani ile wanaita ile napita Jumatano, ili Jumaa ile. Uombe au angalie. Aliniuliza ile nani? Nikamwambia tuko na bahati 50-50. Tunawina mara 50 na bahati 50. Uangalie. Nalimwambia vile. Na hapa sasa nakwambia, mnakumbuka naliwaambia hapa siku moja, kuna kitu yenye tuko nayo matimu ingine haina. Kufuatana Azam na Young, Azam Simba. Naliwaambiaka vile kuna kitu tunayo yenye ile matimu ingine haina kutoa Azam na Simba. Hapa hapa naliwaambiaka. Sasa ile ukakuya kwa wachezaji wazuri wakubwa, ile creativity haionekani tena. Ukacheza na matimu ingine ingine, wachezaji wetu wanaweza kufanya difference.
Twende hapo tumalize.
Unasikia?
Mchezo uliopita wa Simba na dhidi ya Simba ulisema kwamba wachezaji hawakukusikiliza maelekezo yako. Kwa hiyo leo hawakukusikiliza tena na kauli
Leo haikuwa sema hawakusikiliza. Mimi sisema hawakusikiliza, mimi nasema walikosa creativity.
kwa hiyo walikusikiliza.
Leo mimi nafurahi kisi walikuwa nafunga, wana nini kisi tulikuwa ule mwenzao anasema coach, ile nikipenda kwanza mko vizuri. Tuko vizuri kwa kufunga na tuko vizuri kwa kucheza mpira. Unasikia? Or ile kipindi ya kwanza ilikuwa batu ulimwambia utakuwa hapa, anakuwa huku, unamkuta huku fulani huku, unaona difference. Leo haikuwa sema unakosa ile intelligence creative, hauna ke au kusikia. Kusikia ni kusema haya, nakwambia leo fulani fulani inafaa ukue hapo, ukue hapo, ukue hapo. Okay?
Kwa gisi tusikuwe na matatizo. Ile walifanya vizuri. Mais sasa hii wanaita nani, creativity njo ile ya kusema kuleta solution. Huyu yuko na mpia, watu wangapi wataleta solution kusudi ya ile defense ikuwe na matatizo. Unasikia? Ile ndio hatukuwapatia. Hatukuwapatia matatizo na ile ndio ilitukosea.
Thanks, coach.